Hivi kwa TZ hapa Kibongobongo tunazungumzia watu wamekuwa sana wakifuatilia vitu ambavyo vinazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii, lakini nikueleze tu ya kwamba moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinatazamwa sana kwa undani ni kulingana na jinsi ambavyo King Kiba, tukimzungumzia Alikiba, msanii ambaye kwa sasa hivi anazidi kutamba na kibao chake kipya kinachojulikana kama Mshumaa. Watu wameweza kuweka msisitizo sana kulingana na kibao hicho kwa sababu maneno ambayo yako ndani ya kibao kile pale, maneno kuntu ambayo Alikiba ameweza kuyatumia, design fulani hivi kama yanaonekana ni more dedicated kwa mke wake, unaona kama design fulani hivi hajawatengenezea mashabiki, bali ameweza kumdedicatea baby mama wake ambaye wana utofauti, wana sintoelewana ya mdada kutoka Mombasa bwana. Inaonekana ni jinsi gani ambavyo mke wa msanii huyu hapa Alikiba, msanii wa Bongo Flava, ameweza kumfanya mkaka huyu bwana akaonekana kama ndo kwanza amekufa ameoza kwa Mkenya huyo hapo. Tunamzungumzia Bi Amina Khalif. Nikukumbushe tu ya kwamba ndoa ya Alikiba ilikuwa ni ndoa so amazing, kila mtu alisave the date, hakuamini kilichotokea, hakuamini mkaka Alikiba ya kwamba ataweza kufanya kitu ambacho ni amazing kwa kiasi kile, kwamba ameweza kufunga ndoa, ameacha mastaa wengine wengi ambao ni maarufu na mpaka sasa hivi wako kwenye relationship na wamekuwa na relationship zaidi yake, wana watoto wengi tu, lakini mpaka sasa hivi bado hawajafunga ndoa. Watu wakawa wanamfananisha sasa ama kumlinganisha Diamond na Alikiba wakisema kama King Kiba ameweza kuoa na kufunga ndoa, basi Diamondplatnum Chibu ni nani naye asifanye hivyo? Na ndio maana baada ya Alikiba kufunga ndoa ikasemekana kabisa kwamba atakayefuata tu atakuwa ni Diamondplatnum, naye ataamua kumweka baby mama wake ndani. Lakini mpaka hivi sasa ambavyo na kusogezea hii story ya King Kiba ambayo sasa hivi ndio ina run town, ina make headline sana kulingana na song lake ama kibao chake hicho cha Mshumaa ambacho kimeonekana kabisa vyote ambavyo viko kule ndani, mashairi yote yaliyotumika ni dedication kwa mama Amina Khalif Bimdashi, jamani, ambaye sasa hivi inaonekana kabisa kwamba wanasintofahamu na kutokutengana na Bimdashi yule sasa hivi uko zake Mombasa akiendelea kula bata kwa namna moja ama nyingine na akimsahau kabisa Alikiba. Nikueleze tu ya kwamba katika kibao ambacho Alikiba ameweza kukitoa kinachojulikana kama Mshumaa, Kiba anaeleza ni jinsi gani ambavyo anamtaka baby mama aweze kurejea katika maisha yake. Amefunguka, amelia sana. Nikwambie tu ya kwamba Amina ameweza kuondoka kwa mume wake majuzi tu na kurejea Kenya kwa mwaka mmoja baada ya kufunga pingu za maisha. Mimi nikueleze tu kwamba kuna watu wengi wanazungumza ya kwao, wengine wanadai kabisa ya kwamba Bimdashi Amina Khalif ameweza kuondoka na kurudi kufanya kazi yake awali aliyokuwa anafanya kabla ya kuolewa, ambapo alikuwa anafanya kazi ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Lakini nikueleze tu ya kwamba licha ya kusemekana hivyo ya kwamba Bimdashi Amina Khalif alikuwa anafanya kazi huko katika serikali ya kaunti ya Mombasa akihudumu huko, lakini bado tetesi hizo hazitoshi na watu wakaamini kabisa lile linalosemekana ya kwamba Bimdashi bwana sasa hivi ameweza kukacha, akamwacha mume wake, ameondoka baada tu ya kuendelea kuona ya kwamba kuna vitu fulani ambavyo havieleweki kwa Alikiba. Kulingana na mistari ambayo ipo kwenye wimbo huo hapo wa Mshumaa, nyota huyo ameeleza ni jinsi gani anamisi mpenzi wake na hata akifariki bado atakutana tena. Mimi nataka nikunukulie maneno hayo ambayo mimi nimeyasikia kutoka kwenye song ama kibao kipya cha Mshumaa ambacho kinamfanya mkaka Alikiba anashindwa kujizuia na kuweka hisia zake hadharani. Jamani, anatamani hata leo atembee kwa miguu afike Mombasa aende akamwombe Bimdashi aweze kurudi Bongo, lakini ndio hivyo tena. Unajua siku zote kuna ule usemi unaosema wapendanao wakigombana, wewe shika tu jembe lako kalimelime vimazao vyako, siku wakipatana unaenda kujivunia, unapata kesh ya na wao pia wanaendeleza mapenzi yao. Usijidai sana unajua kutoa ushauri kwa sababu utaumbuka. Nikwambie tu kwamba Alikiba ameweza kutoa kibao hicho hapo na amekiachia hivi sasa na ikaonekana ni song fulani hivi ambayo ilikuwa kabisa kwenye mpangilio. Nikunukulie mashairi ambayo yanaonyesha na kudhihirisha kabisa kwamba Alikiba hii nyimbo ameitoa kwa dedication ya Bimdashi Amina Khalif ambaye ameweza kumzalia mwanae, jamani, mtoto mzuri hatari hatari, kiukweli amefanana na baba yake. Mimi nakwambia tu kabisa kwamba amesema nakumisi tena, tutaonana jamani, hata Mungu akipanga leo nikufe kesho tutaonana tena. Labda nikukumbushe nilipokuvisha pete ulisema machache, huniachi mpaka nife. Aliimba hayo hapo Alikiba. Ni moja kati ya mashairi ambayo yanapatikana kwenye hilo song ama kibao kipya cha Alikiba cha Mshumaa, ambacho kibao hicho hapo kinaonekana kuwa na likes nyingi sana kuliko viewers. Nikueleze tu mtazamaji wa Bongo T ambaye bado unazidi kufuatilia kibao hicho hapo cha Mshumaa, na kama hujakifuatilia basi kifuatilie ili uweze kuona na kuelewa kabisa ni jinsi gani ambavyo wapo watu.
Waliovutiwa na walioona kabisa kwamba mziki huu umekaa kihisia hisia jamani. Alikiba bado anamhitaji Bimdashi na anamuomba msamaha kwa sababu anaelewa kuna mahali aliteleza. Yeye anahitaji arudi nyumbani jamani, mshumaa wake umezimika, anaona giza tu, haoni mwanga. Mambo ni hatari sasa hivi jamani, ni mwendo tu wa kubembelezana na kuombana msamaha kwenye mitandao ya kijamii, maana walipofunga ndoa pia waliweza kuweka in public. Kwa hiyo kuna tofauti pia, naona ameamua pia aweke in public alafu aweze kumuomba Bimdashi msamaha kupitia songilo la mshumaa. Amelitoa kabisa, ni dedication kwa babe mama jamani, Amina Khalif, mdada kutoka Mombasa ambaye kiukweli amemteka mkaka kutoka TZ. Hatari sasa hivi. Nikueleze tu kwamba nchini Tanzania kumekuwa kuna ripoti nyingi sana tofauti tofauti ambazo zinazungumziwa kutokana na chanzo cha wawili hao kutengana. Unajua huku kuna watu wengine wao wanadai kabisa kwamba Kiba ameshindwa kuwa mwaminifu kwa mke wake, na watu wengine pia wanazungumza mengi zaidi ya hayo. Wapo wengine wakisema ni mambo ambayo yanaendelea matimbwili timbwili kwenye nyumba ya kina Kiba, mara Amina Khalif ameshindwa kuvumilia kuishi na watu wengi kwenye nyumba yake na mambo mengine mengi ambayo yanazidi kuzungumzwa. Lakini kueleze tu ya kwamba Alikiba aliwahi kuulizwa na kufunguka kwenye mwezi wa 10 hivi, akaulizwa hivi ni kweli kabisa ya kwamba ndoa yako imekuwa kama haieleweki, kuna mazingoano wewe na baby mama? Akakiri kabisa na kusema ya kwamba ni kweli imekuwa ikizingirwa na utata, na kuongezea kuwa walikuwa kwenye harakati ya kutatua shida zao. Lakini mimi sidhani kama shida tayari zimeshatatulika, kwa sababu kama zimetatulika vipi mpaka sasa hivi kuna utofauti mkubwa? Na tukitazama ama tukifuatilia posti za mdada Amina Khalif, sasa hivi anaposti picha nyingi sana akiwa Mombasa na akiwa na mtoto wake tu, lakini hatujaona posti hata moja akiposti akiwa yeye na King Kiba ama mazingira yote ambayo yanamwashiria kabisa kwamba yuko TZ. Sasa hivi anaonekana ana mipaka fulani hivi ambayo amejiwekea yeye pamoja na Alikiba. Nikwambie tu ya kwamba moja kati ya picha ambayo ilikuwa inapendeza, best couple, mwanamke ambaye alikuwa anasifika ni mpole katika mitandao ya kijamii, ana makuu, alafu pia vile vile anamtunza Alikiba, ajali anavyomuona Alikiba anafanya show vitu gani gani. Lakini mimi naweza nikwambie tu hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Alafu tena mvumilivu bwana, huwa sometimes kweli anakula mbivu, lakini kuna wakati akichoka, maumivu yakizidi, inabidi tu amuone daktari. Kwa hiyo tunaweza tukasema Bi Amina Khalif ameona daktari wake ni kwenda tu kuishi mbali na msanii huyo Kiba ili aendelee kufanya ya kwake. Akirudi maybe anaweza akawa amechange, anaweza akawa amejirekebisha kwa namna moja ama nyingine, na tunafahamu Alikiba pia ni msanii ambaye kiukweli amewekeza wana, tunazungumzia watoto, ana damu sehemu mbalimbali kiukweli, na inaweza ikawa pia hiyo ni chanzo ama ni chochezi kubwa sana ya kumfanya Bi Amina Khalif akashindwa kuvumilia, kwa sababu ameona kiukweli bwana amtengenezee mwanae future, maana akiendelea kuzubazuba atakuta mwana si wake. Mimi nikueleze tu kwamba msanii huyo alishikilia bado wako pamoja, na pia kupinga madai ya kwamba alimpatia Amina talaka, akapinga hayo madai jamani. Na Kiba aliweza kufunguka na kueleza kabisa kwamba alimrejesha mke wake mjini Mombasa ili kuendelea na kazi yake ya awali niliyokueleza kabisa ambayo alikuwa anaifanya kabla ya kuolewa, kuwa kama mhudumu katika serikali ya kaunti ya Mombasa. Na wawili hao hapo kama tunavyofahamu kabisa, Kiba na Bimdashi jamani, wana mtoto wao wana mtoto ambaye kiukweli Mwenyezi Mungu ameweza kumbarikia Alikiba kama mtoto wa nne kwake, lakini kwa Bimdashi kwake yeye ni mtoto wa kwanza akiwa amempata akiwa na King Kiba na wakiwa na ndoa halali kabisa ambayo ilikuwa ni ndoa ya maajabu, ilirushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, media mbalimbali zilijumuika na zikaweza kumuishi na kumpa hongera sana Alikiba, kwani ameonyesha utofauti na wasanii wengine wakubwa ambao wana make headline lakini mpaka sasa hivi hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo wakawa wanampongeza sana maana amefanya kitu cha kitofauti, lakini at the end of the day hakuna kilichoonekana kwamba ni cha kitofauti. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa hivi imekuwa ndo hivyo tena. Alikiba ameamua kuchukua maamuzi ya kumuomba Bimdashi msamaha kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikwambie tu kwamba unaruhusiwa kabisa kuchangia lolote juu ya hii mada ambayo nimekusogezea kuhusiana na Bimdashi kuweza kutupiwa voko, kudedicatiwa mshumaa jamani na baby baba. Akamweleza kabisa ya kwamba yeye ndiye mshumaa, unapozima anamtesa jamani, anatembea kwenye giza. Pia akasema anammiss baby mama yake na anaamini kabisa kwamba wataonana hata Mwenyezi Mungu atakapomchukua Alikiba, hata akifa kesho, basi anaamini kabisa ataonana na Bimdashi. Lakini tu anapenda kumkumbusha Bimdashi Amina Khalif ya kwamba alipomvisha pete kanisani ama kama ilikuwa ni msikitini, hata kama ilikuwa ni wapi, walivyoapa kiapo ni kwamba wasingeachana mpaka pale Alikiba atakapofariki ama Bimdashi mwenyewe atakapofariki, na maana kwamba kifo ndo kingewatenganisha. Lakini ime happen jamani. Unajua sasa hivi kuna jini wakatakamba wengi sana wanaosambaa hapa town. Mimi sijui wanatokea wapi, lakini niweze tu kukuambia sasa hivi mambo ni moto sana kwenye mitandao ya kijamii na Bongo sasa Hivi watu wanaona kama drama zimezidi, mji umeanza kuamka, umechangamka balaa mpaka unashindwa uvutie story gani. Lakini mimi nimekuchagulia hiyo hapo kwa sababu ni story fulani hivi amazing na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kuna wanaume ambao wamejaliwa kufahamu thamani za wake zao, lakini pia vile vile kama tunavyojua damu bwana ya vijana hawa wadogo wadogo bado inachemka, kwa hiyo kuhangaika hangaika pia wamejaliwa. Lakini Bi Amina Khalif hataki huo mchezo ya design fulani hivi kama anafuata nyendo za mdada Zari Hassan, hataki kuchezewa chezewa, hataki michezo michezo ya ajabu, anataka vitu vinavyoeleweka, vitu vinavyonyoka. Mimi nikueleze tu ya kwamba usisahau ku drop that comment of yours, alafu mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umemaliza kila kitu. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutufuatilia. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, endelea kustay na sisi because East to West we the best. Bye bye.